الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله قائل: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد القائل حين دعا لوطنه: والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa huu wa Shinyanga, Sheikh Habib bin Ismail Makusanya, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Katavi Al-Akhi Sheikh Nasor Mashaka Kakulukulu, Waheshimiwa makadhi wa mikoa ya Arusha, kaka yangu Sheikh Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Simiyu, kadhi wa mkoa wa Tabora na kadhi mwenyeji ambaye ni shekhe wa mkoa huu, waheshimiwa mashekhe wa wilaya mbalimbali mliojaaliwa kuhudhuria katika hafla hii tukufu, shekhe wa wilaya ya Igunga, Kahama, Tabora, Misungwi na Shinyanga, Nzega, Kishapu, Sikonge, Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa BAKWATA ndugu yangu Hassan Fatiu, waheshimiwa mashehe zangu wakuu wa taasisi mbalimbali za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu, mgeni wetu Baba Askofu, waumini wa kiume na wa kike, walimu wa madrasa, wanafunzi wetu, mama yetu mjane wa Mheshimiwa Mufti Kesalo ambaye na yeye amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria katika hafla hii tukufu. Nitambue uwepo wako mama, na nyote mliohudhuria kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nisiwe na maneno mengi, baada ya khutba nzuri ya Sheikh Msafiri Kitumbo, nikianza kwa kumshukuru Allah na kumtakia rehema Bwana Mtume, lakini kutoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu wa Mufti Issa Shaaban Simba kwa kuhuisha uradi huu wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, kaka yangu Sheikh Balilusa bin Khamis, na nitumie nafasi hii kumpa kongole, kumpongeza kwa kuonwa jicho la Mheshimiwa Mufti kumuona na kumteua kuwa mwenyekiti wa halmashauri hii ya mkoa huu wa Shinyanga. Na ninafanya hivi kwa sababu wakati inatokea nilikuwa kwenye shughuli za safari, na hata shughuli yetu kubwa ile ya kwa Sheikh Abubakar sikujaliwa kuhudhuria kwa safari tulizokuwa tumepewa. Kwa leo nitumie nafasi hii kumpongeza sana na kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi anazofanya tunaona kwenye mitandao. Mwenyezi Mungu ambarikie, na bila shaka Waislamu wa mkoa wa Shinyanga wataendelea kumpa ushirikiano kwa sababu yale ni matakwa ya Mheshimiwa Mufti na anaruhusiwa kwa mujibu wa katiba. Tumwombee Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na kuifanya kazi hii aliyoteuliwa nayo. Ndugu zangu, maneno ni yale yale aliyosema Sheikh Msafiri, na kwa hakika nimpongeze pia Sheikh wa mkoa wa Shinyanga kakaangu Sheikh Ismail Habib Makusanya. Una hazina Sheikh, tena nikuombe ujivunie hazina ulizonazo zinatusaidia kanda ya Ziwa na Magharibi. Sheikh Msafiri amekuwa dai mtajabu kwenye ukanda wetu, na wakati mwingine huwa tukishangaa tukija Shinyanga hatumsikia akisema nyumbani. Leo tumefurahi sana, tumefurahi kweli kweli. Bali kwenye mikoa yetu huko Simiyu, Mwanza, Tabora hadi Katavi, Kigoma, Sheikh Msafiri ni maarufu kuliko halwa, na wanamjua kwa staili zake hizi hizi. Akitoa hotuba mada utaielewa, lakini gia inayoanza ni ile ya chini, na ikipanda juu wakati unaona sasa tunaondoka, mwendo umefika, inakatwa, mnabaki mnaomba Sheikh endelea, ndio kamaliza. Na Mungu alipompa ile baraka ya kauli, harudii maneno. Ukimpa mada tatu, kila mada ataitoa kwa namna yake na zote mtafurahi. Mwenyezi Mungu ambarikie na amhifadhi, kwa sababu kila kitu kina mambo yake. Uzuri una shida zake, utajiri una tabu yake, elimu ina tabu yake, umaarufu una tabu yake, kila kitu kina hasadi zake. Lakini kwa kawaida hasadi haizuiliwi. Kinachotakiwa kuzuiliwa na kuomba Mungu akunusuru nacho ni shari hasadi. Si ndivyo alivyosema Mungu, wa min sharri hasidin. Lakini hasadi huwezi kuizuia, hasadi itakuwepo. Ukitaka uizuie, labda hiyo neema uliokuwa na Mungu ya ufasaha iondoke, na sisi tutaki iondoke. Kwa hiyo mimi sio na maneno mengi ya kusema zaidi ya kurakis kwamba, na maneno yangu nianzie hapa, piga mstari hapo, kwamba mtume na utaifa, mtume na utaifa, mtume na uzalendo, mtume na kuipenda nchi yake. Mtume gani huyo? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenye sifa ya aina yake, mtume ambaye amezaliwa katika mji unaoitwa Makka, na mtume huyu akatawafu katika mji unaoitwa Madinatul Munawwara. Mtume ambaye Amezaliwa mjini. Mtume ni mtoto wa mjini, sio mporipori. Kazaliwa mahala panaitwa Suki Lail, mjini. Kule Mwanza tunasema mtume ni mtoto wa Libet, mtoto wa Nyerere Road. Sijui Shinyanga tunamuita mtume ni mtoto wa wapi? Mtoto wa mjini. Sheikh Balusa anasema mtume ni mtoto wa Mufti Simba. Ndio anazaliwa mtume huyu Muhammad ambaye ametukusanya hapa. Jina lake anaitwa Muhammad. Kwa haraka haraka, maana ya jina hili maana yake msifiwa. Ukisikia Muhammad maana yake msifiwa sana. Baba yake anaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Msifiwa sana, anazaliwa na mja wa Mwenyezi Mungu. Alafu mama yake anaitwa Amina, mtu wa salama, mtu wa amani, mwenye kuweza kupokea mambo ya kheri.
صلوا على النبي.
Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yule ambaye kana launuhu abyad. Ukitaka kumsoma rangi yake ilikuwa ni nyeupe, lakini sio nyeupe pepe, mushrabu bihumra, rangi imechanganyika na wekundu kidogo. Sina maana alikuwa simba, lakini yatalala wajhuhu talala al-qamar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetukusanya hapa, uso wake ulikuwa unametameta kama mmetometo wa mwezi, tena mwezi wenyewe ukiitwa Badri, mwezi wa tarehe 13. Anasema msemaji, Mtume hakuwa mrefu wa kushangaza wala hakuwa mfupi wa kushangaza. Mtume alikuwa mtu wa kati na kati. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, meno yake yalikuwa yanatoa mmemetuko wa nuru. Mtume alikuwa na mwanya, katika ile mianya ya meno yake nuru ilikuwa inatoka. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yule ambaye alikuwa ananukia harufu ya miski.
طيب.
Hata akitembelea katika nyumba, watu wakija baadaye, baada ya kuondoka, watu watasema kwamba hapa Muhammad alipita.
صلوا على النبي.
Mtume ambaye wanawake wa Madina, watu wa Madina walikuwa wametulia kidogo, wanawake wa Madina walikuwa wakifunga safari kwenda kwa Bi Aisha kumwambia wanaomba awachukulie jasho la Mtume wakachanganye katika mafuta uzuri yao.
صلوا على النبي.
Na kwa mtu aliyekwenda Maka alafu akampata mjuzi wa kumtembeza, ukijaliwa kwenda Maka usiende Maka hivi hivi, nenda kupitia BAKWATA, utapata wajuzi wa kuongoza kama kina Sheikh Kiungiza. Ushe ukiingiza anajua Maka kama anavyojua Arusha, anavyojua Kigoma, Kazegunga, Mzebazeba, Mwakizega, huyu Sheikh Kiungiza.
صلى الله على محمد.
Mungu ambarikie na amhifadhi. Ukipelekwa mahala panapoitwa Uhudi, kwenye mlima wa Uhudi, mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupigwa na kuingia katika shimo na mwanae Fatima akaja kumwokoa baba yake, na maswahaba wakawa wameshaamini Mtume amefariki. Mtume anatolewa kwenye shimo na kina Ali ibn Abi Talib. Makuraishi wanafurahia, wanasema Mtume amefariki. Ukienda kutazama mahala ambapo Uhud mlima ulipasuka, Mtume akapita mahala pale, mpaka leo kunanukia miski.
صلوا على النبي.
Na nimeshuhudia safari hii nilipokuwa Masri, tulipoingia kuona nywele za mwana Mtume Muhammad, tumebahatika kuziona nywele za Mtume zimehifadhiwa Misri, nywele zile mpaka leo zinanukia miski ya Mtume. Bwana huyu mwenye sifa hizi ndiye aliyetukusanya hapa.
Ndio huyo ambaye Sheikh Msafiri anampigania kwamba aheshimiwe, apendwe, watu wajitoe kwa ajili yake. Dhamana ya Mtume Muhammad, dhamana yake Mtume, dhamana yake sio tu pale alipokuwa hai. Mtume ana dhamana na anawadhamini Waislamu hata akiwa Madina amelala kaburini. Rejea katika Qur'ani, Mungu anasema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfara Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaba rahima. Mtume mwenye dhamana ya kutuokoa, mtume mwenye dhamana ya kutuombea, mtume mwenye dhamana ya kututetea. Ndio maana tukija kwenye maulidi tunatakiwa kuwa watulivu kweli kweli. Hata ukiwa na ratiba zako futa. Ndio maana leo tunamkumbuka al-Allama An-Nihiriri Sheikh Isa bin Shaaban Simba, Mwenyezi Mungu amrahamu na amweke peponi, kwa namna alivyompenda bwana huyu, kwa namna alivyomheshimu bwana huyu, kwa namna alivyomuenzi bwana huyu. Nakumbuka maulidi ya mwisho tumekaa na Sheikh Isa hapa mpaka saa 10 usiku hapa hapa, anafuatwa na wasaidizi. Unajua ukiwa mufti tena cheo raha, so mufti tena ushia mkoa sema sana, tuna wasaidizi hapa, msituone hivi. Sio unakuja kuja kutoa salamu hivi hivi, unaweza kupiga Pepsi hivi. Kwa shehe wa mkoa sio mchezo. Tuna wasaidizi. Anafuatwa mzee kwa pumzike. Sasa mimi nani kwa mtume? Mimi nani kwa mtume? Tumekaa mpaka saa 10 hapa. Mungu amrahamu mzee. Kwa hiyo tunapokuja kwenye maulidi ya mtume kama alivyosema Sheikh Msafiri, tudhihirishe ile mahaba yetu ya kukesha, kujitoa kwa ajili ya Rasulullah. Mtume ambaye akitembea, hata akitembea juani kivuli chake hakionekani. Mtume ambaye maisha yake nzi haikupata kutua katika mwili wake. Rasulullah. Huyu ndiye anatukusanya hapa. Huyu ndiye anafanya watu watoe gharama zao. Na mtu aliyemuishi mtume akampenda mtume hafi. Ndio tunasema Sheikh Isa bin Shaaban Simba yuko hai pale kaburini. Na hapa anaona. Na kila kinachofanyika hapa anapata thawabu. Na mimi nimefurahi na niombee Mungu familia pale ilipopanga siku ya hauli yake ndio siku ya maulidi. Maanake nimemfanyia jambo lake kweli kweli. Mchana tumefanya hauli, tumefanya dua, na jioni hii tunafanya maulidi ili thawabu ziendelee kufikia mzee wetu. Sasa mada yangu mtume na mapenzi ya nchi kama nilivyosema, mtume na uzalendo. Nataka niguse kidogo hapo, na nitategemea katika ukisoma kitabu kinachoitwa Siyaru A'lam Nubala cha Shamsuddin Dhahabi. Imamu Dhahabi anasema, Al-Hafidh Dhahabi alikuwa anaelezea, anasema muaddida taifatan min mahbubati Rasul sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anataja vitu mtume alivyokuwa akivipenda. Hiyo ndio somo langu. Hii ilikuwa mukaddima, nataka kugusa hapo. Vitu alivyokuwa anapenda bwana mtume. Imamu Dhahabi kaorodhesha vitu takriban 8 hivi kama sikukosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza, kana yuhibbu Aisha. Mtume alikuwa anampenda sana Bi Aisha. Hata akaulizwa siku moja, ya Rasulullah, duniani hapa unampenda nani zaidi? Akasema Aisha. Wakamuuliza kisha nani ya Rasulullah? Akasema abuha au abaka, babake. Kwa vitu alivyopenda Mtume, Imam Dhahabi anaviorodhesha, anasema cha kwanza Mtume alikuwa anapenda mama Aisha, na wake zake Mtume walitambua hilo.
Sio ukewenza wa sasa. Ukewenza wa sasa mtihani. Wake wa Mtume walipogundua Mtume maradhi yake haya, wakati mwingine Mtume anawaita akiugua, jamani, hata kwa maradhi ya kifo aliwaita akamwambia mimi naugua. Sasa sijui mlikuwa mnasemaje? Wakamjibu tu haraka, ya Rasulullah, sikiliza bwana, wewe pumzika huko kwa Aisha. Bado huyu mzee kwa vyovyote vile anataka tu kuambia tumruhusu aende huko. Mswahili tu. Hapo nimechomekea. Sasa jambo la kwanza, Mtume alimpenda Aisha sana. Imamu Dhahabi anasema ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Abu Bakar as-Siddiq. Ndio maana sisi tumekuwa wakali sana, tukishuhudia, tukiona, tukisikia kuna mtu anamvunjia heshima Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, hatuwezi kumstahi. Kwa mtu mmoja muongo muongo asema BAKWATA wanaridhia maswahaba watukana. Sio BAKWATA hii ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair. Sio BAKWATA ya masheikh wa mikoa sisi. Sisi ni BAKWATA tunaojitambua, lakini pia tunatenda haki, kwa maana sisi ni chombo cha juu cha Waislamu nchini, na kila atakayetamka la ilaha illa Allah tunamtambua ni Muislamu. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kwa hiyo kumbagua mtu Ansar Sunna wetu, Shia Ithna Ashar wetu, Ibadhi wetu, Sukadiria wetu, Naqshbandi wetu. BAKWATA ni umbrella, ni Supreme Council,
طيب طيب.
wote wetu. Jambo la tatu, mtu wa tatu aliyopendwa na Mtume sana, Usama. Usama bin Zaid, kwa mujibu wa Imamu Dhahabi aliwataja watu walikuwa wakipendwa na Bwana Mtume. Naenda haraka haraka kwa sababu wasemaji leo masheikh wako wengi. Namba 4, wayuhibbu sibtain. Mtume alimpenda sana Hasan na Hussein, wajukuu zake. Moja ya tarehe wanasema Mtume swalla sallam alishakata hutuba ya Ijumaa akiwa kwenye mimbari, akawa anaingia Hasan na Hussein. Wengine wanasema walikuwa wote wawili, wengine wanasema alikuwa Hussein anaanguka anguka. Mtume akatoka kwenye mimbari akaenda kumpokea Hussein, akambeba na akatamka maneno ambayo yamenukuliwa mpaka leo, ana min Hussein wa Hussein minni, ahabba Allahu man ahabba Hussein. Mimi ni katika Hussein na Hussein ni katika mimi, Mungu ampende atakayempenda Hussein. Ni hadithi sahihi ya Mtume. Sibtai, hawa wajukuu zake Mtume aliwapenda sana. Namba 4. Namba 5, halwa. Mtume alipenda vitu vitamu. 6, wala asal. Mtume alipenda asali. Wa yuhibbu jabal Uhud. Mtume alipenda jabali la Uhud. Na ukitaka kuviona vitu vya peponi duniani, nenda Madina ukautazame mlima wa Uhud. Katika vitu vitakavyofikia peponi au katika vitu vya peponi vilivyoko duniani ni pamoja na mlima wa Uhud ulioko Madina. Miongoni mwa maeneo ya peponi yaliyoko duniani ni Baqi'ul Gharqad au Jannatul Baqi iliyoko Madina. Maeneo ya peponi yaliyoko duniani ni Rawdatu Sharif. Ndani ya msikiti wa Mtume kuna kipande kinaitwa, Mtume anasema baina baiti wa mimbari rawda min riyadil janna, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu ni kiwanja katika viwanja vya pepo. Mtume alipenda sana Uhud. Lakini jambo la mwisho katika orodha ya al-Imam Dhahabi anasema Mtume alipenda nchi. Na hapa ndio kwenye mada yao, Maulidi na utaifa, Maulidi na nchi, Mtume na utaifa, Mtume na nchi. Hapa ndipo anaposimamia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri Dr. Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali, Mbwana Mujaddidul Asr. Lazima tuipende nchi, na hali yetu sio nzuri ndugu zangu. Na nasema haya kwa sababu kuna hali inayoendelea, ndio nimechagua mada hii. Kuna hali inayoendelea leo nchini kwetu, katika mikoa yetu, na Mheshimiwa Mufti amekwisha toa tamko la kulaani na kupinga ndoa za jinsia moja.
Watu wanaendeana kinyume na maumbile. Kama kweli tunampenda Mtume, kama kweli tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume, lazima tulaani matendo haya. Juzi tumemsikia Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, anasema kwa uchungu juu ya hali iliyoonekana kwenye baadhi ya mashule na hususan watoto wa kiume. Huko nyuma tulikuwa tunawalinda na kuwatetea watoto wa kike, lakini kwa sasa hali ni mbaya kwa watoto wa kiume. Zimekusanya takwimu za mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 mwaka jana, kama kuna watoto 1000 waliobakwa na kulawitiwa, basi watoto wa kiume ni 70%. Hali nzuri mbaya? Mtume na utaifa. Ndio maana Mufti ametaka tuipende nchi, tuipiganie nchi yetu. Hubbul watani minal imani. Leo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesikia tunawataja mashaka wa mikoa, mashaka wa wilaya, yuko diwani hapa, sijui mwakilishi wa mbunge yuko hapa. Je, angefikia hatua hii kama asingelelewa vizuri? Ni kwa sababu amelelewa vizuri. Watu wanaingiliana kinyume na maumbile. Na Mtume anasema nini? Laana Allahu man amila amalu qaumi Lut. Laana Allahu, Mungu amlaani yoyote yule atakayetenda vitendo vya kaumu Lut. Tena Mtume anasema mkimjua na mkimpata mtu huyo, faqtulu al-fa'il wal maf'ul bihi, auawe mfanyaji na mfanyiwa. Sasa nchi yetu sio nchi ya Kiislamu, hatuna hukumu hiyo, lakini ingekuwa nchi ya Kiislamu, ukifanya tendo hilo unauawa. Mwanaume uolewe na unavaa heleni, unavaa bangili, unavaa kikuku kwenye mguu, mwanaume. Na kumetengenezwa utaratibu duniani kuyaingiza haya mambo kwa namna yake katika nchi yetu. Na hapa tunatumia nafasi hii kumpongeza Waziri wa Elimu kwa kufuta na kupiga marufuku baadhi ya vitabu nchini. Kuna vitabu vimepigwa marufuku katika nchi yetu. Tunampongeza Waziri wa Elimu. Tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu ambarikie na amhifadhi kwa namna anavyoiongoza nchi. Mmeshuhudia Kenya, mahakama imeamuru kwamba ni sawa. Ni sawa Kenya. Ni sawa mwanaume anaweza kuolewa, ni uhuru wake. Sasa huyu mwanaume akiolewa wanawake wataolewa nani? Acheni roho mbaya. Nilikuwa na mtu mmoja Shetwa, msaidizi wangu pale Shetwa, Shetwa. Shetwa Shebalusa ametuambia kwamba sasa hivi hadi kina mama wameanza kushtuka. Waume zao wakitoka akirudi nyumbani anamuuliza mume wangu uko sawa? Tusicheke, jambo baya kweli kweli. Mwanaume unaolewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo maulidi na utaifa. Leo tuko hapa, narudia sana hii. Tumepata kusikia vijana wamekwenda JKT kwenye moja ya wilaya katika nchi yetu. Inasemekana katika orodha ya vijana karibu 35 wamegundulika vijana 8 ni mashoga. Vijana 8. Na hapa tulipongeze jeshi kwa umakini wake mpaka likawagundua. Je, kama wasingewagundua, tafsiri yake nini? Vijana hawa wengine wangekuwa wakuu wa mikoa, ndio wangekuwa wakuu wa wilaya, ndio madiwani, ndio wabunge, siku moja ndio mahakimu, siku moja anakwenda, huwezi kujua maisha, kesho atakuwa rais. Si kweli imekuwa kisa hichi kwamba kuna huko duniani Ulaya walikusanyika marais na mawaziri wakuu kama 8 hivi. Sasa ikasemekana haya sasa wake wa viongozi wapige picha. Sasa kwenye timu ya wake viongozi wana watu watatu wenye nyumba na wenyewe wamevaa suti, lakini ndio na hawa vipi sasa wake zao hao? Tunataka hayo yatokee Tanzania. Sasa maulidi zitumike pia kupiga vita mambo haya.
Ndio maana sisi kule Mwanza kesho tuna maandamano makubwa kulaani na kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Lakini kwa taarifa nilizonazo hapa, kesho kuna mkutano mkubwa wa kina mama kulaani mambo haya na kuelimishana. Na hapa niwapongeze viongozi wa BAKWATA wilaya, mkoa, Masjid Mufti Simba, tuwapongezeni. Lazima tuipende nchi yetu, kwamba sisi tukiondoka tunaliacha taifa la aina gani? Tunaacha raia wa Tanzania wa aina gani? Leo tunamsifu hapa na kumwombea Mungu Sheikh Issa bin Shaaban Simba ni kwa sababu alitulea akatufikisha hapa. Leo tunampigia mifano ya ajabu. Siku moja nilikuwa namsikia Sheikh Makusanya anasema yule bwana hakuwa mtu wa kawaida katika vyeo vya kiilmu. Sheikh Makusanya anasema yule anaitwa An-Naqadu. Naqadu maana ni msomi mkubwa, mcha Mungu, katulea. Sasa ametuachia taifa hili ambalo leo tunampongeza Al-Allama Al-Hariri Sheikh Abubakar bin Zuberi anatuendesha hivi. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke na sisi tuliache taifa likiwa salama. Kwa haya ndio nataka mimi niyaseme kwenye hadhara hii tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tuna wajibu wa kuipigania nchi yetu, tuna wajibu wa kuipenda nchi yetu, tuna wajibu wa kusimama na yoyote atakayekuja kuiletea nchi yetu jambo ambalo ni mustaghrib, jambo la ajabu. Kuna hoja nyingi, unajua maisha magumu, zinatafuta sababu nyingi za kukwepa hii, lakini yako mambo tunayaona yana ukweli ndani yake. Mfano, wanasema hizi tuition nazo zimekuwa tatizo, lakini ukiondoa yote sababu zinaweza zikawepo. Lakini je, sasa hivi tunalea vizuri? Wazazi wa kike na wa kiume tunalea? Tena afadhali kidogo kina mama wanalea. Sisi kina baba, ni baba gani anafuatilia masomo ya mtoto wake shuleni? Tukisema tunyanyue mkono hapa, ni wangapi wiki iliyopita wamekwenda shuleni kufuatilia masomo ya watoto wao? Sisi wanaume ni wangapi tunawajua walimu wa wanafunzi wetu, wa watoto wetu? Ni wangapi tunajua maeneo wanayocheza watoto wetu? Sasa hivi mtu anaweza kurudi nyumbani akauliza mifugo kwamba hawa mbuzi wameshaingia bandani, hawa kuku wamekwisha ingia bandani. Hawezi kuuliza mtoto kama amekwisha rudi. Baba anatoka alfajiri, mama wakati mwingine naye anatoka alfajiri. Na kuna mtihani siku Shinyanga, Mwanza kule mtihani mkubwa. Sasa hivi sisi ndio tunaagwa asubuhi. Baba Rajabu no, hata swala ya alfajiri haswali. Haya, mimi natoka uangalia ndio umenenda. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula, tumeigeuza.
Baba Rajabu.
Unaagwa. Unaagwa. Na unaitika. Hatufanyi kazi za halali. Matokeo yake ulezi umekuwa mgumu. Mama ndio amekuwa mlezi wa familia, mama ndio anatoa masuala ya familia. Hata mtoto kuomba daftari sasa kwambie mama yako. Kwa sababu gani? Hufanyi kazi. Ukimuuliza makna sheikh, makna una kiwanja? Yuko sheikh wangu mmoja, mtu anaenda kutaka afunge ndoa mke wa pili, akasema una nyumba? Sasa sina, nimepanga. Akasema wewe hujafikia daraja ya kuoa mke wa pili. Au sheikh ajui, naenda kwa Sheikh Kabeke. Nikamwambia aliposema ndio hivyo hivyo. Una chumba kimoja, unazaa kama nani, unazaa watoto watatu wanne. Wewe unalala juu ya kitanda, watoto umewatandikia chini. Hao watoto wa siku hizi wana akili kuliko kompyuta. Wewe umepanda pale tu umelala, unafikiri saa 4 za usiku unawatazama hivi kwamba wamelala, kumbe wanakupiga chabo. Matokeo yake kile anachokiona mtoto usiku anakwenda kufanya practice kwa wanafunzi wenzie. Lakini inasababisha wewe umetafsiri aya mbaya. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Tumeichukua kama vile fashion. Sio haramu kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini umejipanga. Unataka sifa tu kwenye kahawa. Baba bana watatu. Allahu akbar. Lakini watatu unawatekelezea, wanne unawatekelezea, wawili unawatekelezea. Miongoni mwa sababu za wewe kuoa mke wa pili unazo zimetimia, masharti umetimiza.
Hii dini haiwezi kuja na sheria isiyokuwa na utaratibu. Yuko Fatihu pale anajua mambo ya kisheria. Hii dini haiwezi kuja na sababu, haiwezi kuja na amri au sheria isiyokuwa na utaratibu au haina maelekezo. Tusionee Qur'ani tukaisemea uongo. Yaani watu wanataka kufanya kama eti kuoa makina ni jambo la lazima. Eti Uislamu unalazimisha, uongo, Uislamu unalazimisha. Lakini ni vizuri watu wakaoa mke zaidi ya mmoja kwa sababu ya kuwanusuru mama zetu. Sababu sisi wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Sisi tunakufa haraka na wengi zaidi kuliko wanawake. Na kina mama wakiziwia waume zao wasioe mke zaidi ya mmoja, ni kama vile hawataki hao wanawake wengine waweze kuzaa, waweze wenyewe kuolewa na kadhalika. Lazima wale wanawake walio kwenye ndoa wahurumie wanawake wenzao walioko nje. Lakini je, mmetimiza baadhi ya maneno kwenye kuendelea kwenye kuoa? Kwa sababu hali sasa ni mbaya, watoto wamekuwa wanabakwa. Nimalize, kuna kisa kimetokea katika mkoa mmoja siutaji. Yaani shule, gari la kuwapeleka watoto shule, gari hilo kuna dereva na konda wanachukua watoto asubuhi wanawapeleka. Wakati wa kuwarudisha, leo dereva zamu yake kucheza na mtoto, kesho ni zamu ya konda. Mtoto anakwenda kuangaliwa na kitu hadi sokoni Kariakoo. Ndio wangu mtakuwa mmenielewa. Yaani mtoto alikwenda kuangaliwa akakuta ni sokoni Kariakoo. Kina mama leo hatuwaogeshi watoto. Mtoto wa miaka mmoja, miaka miwili kaoge mwenyewe, hatumkagui. Hata binti zetu leo hatuwakagui. Utandawazi umezidi. Huko nyuma wazee wakiwakagua watoto. Binti wanaambiwa nendeni kwa shangazi yenu leo. Na wakati mwingine hawaangalii chochote, wanaangalia tu mwendo, wanaangalia kauli zao, wanaangalia namna ya kusema, wanajua hao vijana wao wameshapindukia, hao wameshabalagha, hao wamevunja ungo. Watu wanaangaliwa. Leo hatuna habari kuangalia familia. Sasa haya lazima tuyaseme kwenye maulidi. Kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana aliyekuwa akipenda nchi yake. Bwana Mtume mpaka anaondoka Makka, miongoni mwa imeanza na aya ile aliyosema Sheikh Msafiri, qad nara taqalluba wajhika fi samai. Miongoni mwa mapenzi ya Mtume ni kupenda nchi yake. Aliipenda Makka mpaka akamshawishi Mungu, ya Rabbi, na Makka hiyo kibla. Ni mapenzi ya kuipenda nchi yake. Na Mungu alishamwahidi Mtume akamwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sasa Mtume hawezi kuwa anasononeka, Mungu akaacha. Je, Mungu akampa kibla ya Makka kwa sababu ya mapenzi ya kuipenda nchi. Na sisi lazima tuipende nchi yetu ya Tanzania. Na kuipenda nchi yetu ni kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania wanabaki salama, watoto wa Tanzania wanabaki salama, mabinti wa Tanzania wanabaki salama. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na sadad, na atusamehe madhambi yetu na atuingize katika pepo. Haya ndio nilitaka kuyasema, na mchango wangu mtanisamehe. Unajua wakati mwingine unavutwa, lakini nitaka kuyasema hayo kwenye hadhara hii tukufu. La pili ni kazi ambayo nimepewa na ambayo ningeomba Sheikh wa mkoa nisamehe nifanye kabisa,